Maombi. Nitakuonyesha kwa nini limetajwa likifuatana na maombi. Why thanksgiving? Kwa nini limetajwa likifuatana na maombi? Na immediate wakati wa maombi unaona Paulo akitaja shukrani. Wakati wa maombi unaona Yesu akishukuru. Kwa nini shukrani? Kwa tutaangalia kidogo hiyo kabla ya kumaliza session yetu ya leo mapema kabisa na kuwakaribisha wengine kwa ajili ya kuchangia mambo kadhaa. Mstari tulioanza kusoma siku ya kwanza ilikuwa ni Marko 11 mstari wa 24 ambayo inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa wakati wa kusali, Yesu anasema aminini ya kwamba mnayapokea. Mnayapokea, ile lambano pale, you are receiving them wakati wa maombi. Kwa muda wa kupokea ni wakati wa maombi, kwa sababu wakati wa maombi ndio tuna release, tunaachilia nguvu za Mungu kwa ajili ya kusababisha matokeo kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo tunayaombea. Kwa hiyo muda wa kupokea ni wakati wa maombi. Ndio maana wakati wa maombi ni wakati muhimu sana, kwa sababu wakati wa maombi ndipo unapopokea zile haja unazoomba. Anasema nanyi, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo, yoyote maana yake anything ambayo unaomba wakati wa kusali, aminini ya kwamba mnayapokea. Hii mnayapokea ni wakati uliopo unaoendelea. Kwa hiyo ni swala la wakati wa maombi, present continuous tense. During prayer is the time of receiving. Kwa hiyo ningesema vizuri, receiving happen in or during prayer. Kupokea ni jambo linalofanyika wakati wa maombi, sio baada ya maombi. Lakini jambo hilo linaweza likatofautiana kwenye muda wa kumanifest. Kwa mfano, mtu anaweza akaa anaombea mtu mgonjwa akapata uponyaji instantly, yani unasema amen, alafu na yeye anaanza kunyanyuka na kutembea. Lakini unaweza ukaombea jambo lingine lisiwe instant. Kwa mfano, unamwombea Petro ambaye yuko gerezani, alafu siku ya tatu mnaendelea kuomba, siku ya tatu ndo anakuja kufunguliwa. It means wakati mko kwenye maombi ndipo ambapo mlikuwa mnapokea yale majibu yenu. Kwa hiyo mnaweza mkasema amen, alafu ndo ukamwona mtu anakuja, au baada ya masaa mawili au matatu, as long as mmekwisha kuomba. Kwa cha muhimu ni kujua kwamba wakati wa kupokea ni wakati wa maombi. Kwa hiyo ukiacha kuomba ndipo ambapo unaacha kupokea, kwa sababu anasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Angalia kwanza hiyo tense ya kwanza, alafu ya pili anasema nayo yatakuwa yenu, future. Kwa hiyo muda wa kupokea ni kwenye maombi. Inatokea lini? Future, next after prayer. Narudia tena, muda wa kupokea ni katika maombi. Mnayapokea nayo yatakuwa yenu. And mnayapokea, present continuous tense, nayo yatakuwa yenu, future tense. Bwana asifiwe. Kwa kuna mambo ambayo utayaomba hutayaona instantly, lakini ukiwa kwenye maombi unayapokea. Kwa hiyo ukisema amen, maana yake unasema na iwe hivyo, maana yake nimepokea. Sasa hilo ni jambo la muhimu sana. Ndio maana kama mtazamo wetu uko sahihi juu ya Mungu mtoaji, mtazamo wetu uko sahihi juu ya tabia halisi ya Mungu, kwamba Mungu sio mchoyo, Mungu sio mnyimivu, Mungu hanyimi, Mungu hana uchoyo, na tukiombalo lolote anatupa. Hilo ni la muhimu kwanza kabisa. Mungu tukiomba anatusikia, na kama anatusikia tunaamini ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Basi katika maombi ndipo tunapopata zile haja tulizomuomba. Hiyo ni concept ambayo ni sio, actually sio concept, ni uhalisia ambao unatakiwa tujue. Maana ukisema concept naona kama kitu cha kutengeneza, nadharia. Lakini sio nadharia, ni uhalisia kabisa ya kwamba the moment of receiving is the moment of prayer. Mtu anapokuwa kwenye maombi yuko kwenye arena of receiving. Kwa muda wa kupokea ni ukiwa kwenye maombi. Kwa maombi ni sehemu ya kupokea. Ndio maana anasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, in the present continuous tense. Alafu anasema nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo ndio maana maombi ni muhimu sana, kwa sababu maombi ni sehemu ya kupokelea. If there is no prayer, there is no receiving. Kwa kama hakuna maombi hakuna kupokea. Ndio maana maombi hayataki kuchukuliwa kama jambo la mchezo mchezo. It's a moment of receiving. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana nasema kila Kwa sababu hiyo nawaambia, yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Baada ya Yesu kuelezea kule juu ya jinsi ambapo aliomba juu ya mtini. Imagine Yesu ameomba ametamka neno juu ya mtini. Yeye anaita maombi. Ile kusema tangu sasa mtu asile chochote kwenye mti huu. Ule mti wa mtini haukurespond immediately. Narudia tena, baada ya Yesu kutamka maneno juu ya ule mti, hatuoni ule mti ukinyauka mbele yao. Lakini Yesu alipoondoka, aliondoka na confidence ya kwamba nimepokea. Narudia tena, Yesu alipotamka maneno juu ya huo mti kwenye mstari wa 12 kule juu kwenye Marko 11 kuanzia 12, Yesu alipotamka juu ya kwenye ule mtini, hasemi ule mtini ukanyauka instantly. Lakini uhakika ni kwamba Yesu aliondoka akijua ule mtini imeisha habari yake. Kesho alipopita asubuhi wakakuta umenyauka kutokea kwenye shina. Umeona kilichotokea? Ndicho ambacho anatumia sasa kufundisha. Akasema, Rabi, angalia mti ulioulaani ya kwamba umenyauka. Yesu akasema mwaminini Mungu. Umeona? Akasema mkiwa na imani mnaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, na wenyewe ukarespond. Just that simple. Kwa ule mti una respond sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu mmeshasema. Kwa kinachosababisha mlima urespond ni wakati wa kusema. Sasa physically usipoona immediately haina maana haijatokea. Because something take time but they will surely happen. Sasa kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ulipokea wakati unaomba. Hapo ndipo tunapokuja kwenye concept ya shukrani. Kwa nini tunashukuru? Tunashukuru kwa sababu tunapoomba tunapokea. Narudia tena, tunashukuru kwa sababu tunapoomba tunapokea. Kwa hiyo shukrani ni sehemu ya maombi. Kwa tutaangalia baadhi ya mistari. Marko 6:41. Marko 6:41. Yesu alipokuwa anafanya muujiza, anaomba muujiza wa mkate na samaki, kuna sehemu kadhaa miujiza hiyo imerekodiwa, angalau miujiza miwili. Muujiza wa kwanza ni ule ambao kwenye Marko 6, akatoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagaia wote, wakala wote wakashiba. Angalia anachokisema. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate. Kwa wakati anatazama mbinguni, it was the action of prayer au kusurrender to the Father who gives, kwa Baba anayetoa, akashukuru. Aliposhukuru akashusha chombo chenye samaki, alafu watu wakaanza kugawiwa. Kwa hiyo ndani ya prayer there is thanksgiving. Kwenye maombi kuna shukrani. Angalia Marko 8. Marko 8 mstari wa 6. Anarudia tena miujiza mwingine. Mstari wa 5 anasema akawauliza, mnao mikate mingapi? Wakasema 7. Hapo walikuwa na mikate 7. Marko 8:6. Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitoa ile mikate 7, akashukuru, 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 akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, akawaandikia mkutano. Umeona tena sehemu ya pili, Yesu anashukuru during the time of need, wakati kulikuwa na haja ya kuomba akashukuru. Second time. Sehemu ya tatu ambayo tunaona Yesu akishukuru ni Yohana 11, baada ya kifo cha, kabla ya kumfufua Lazaro. 11:41, Yohana 11:41. Anasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Narudia tena, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kwa hiyo tunaye Baba anayesikia, na tunapoomba tunajua amesikia maombi yetu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 ule mstari wa 14. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tunaye Baba anayesikia. Ni mapenzi yake yeye kutusikia, wala hawezi kugoma kutusikia watoto wake.
Kwa hiyo kama anatusikia, basi tukiomba tunaamini tunazo zile haja tulizoziomba. Kwa what follows is saying thank you, shukrani. Kwa Yesu anamaliza anaomba mbele ya kaburi la huyu ndugu la Lazaro, anashukuru, anasema Baba, nashukuru kwa kuwa wanisikia. Kwa hiyo lengo la kushukuru ni kwa sababu we believe God has heard our prayer. Hiyo haitokei tu kwenye kuomba kwa maneno yanayojulikana, ila hata kwa kunena kwa lugha. Hata wakati unanena kwa lugha, ndani ya kunena kwa lugha kuna shukrani. Unaweza kunena kwa lugha kwa kushukuru. Angalia waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 14 mstari wa 16 na 17. Waraka wa kwanza kwa Korinto mlango wa 14 mstari wa 16 na 17. Alipokuwa anazungumza juu ya kunena kwa lugha, anasema kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje? Amina. Maana baada ya kushukuru kwako akiwa hayajui asemayo. It means hata wakati wa kunena kwa lugha ndani yake kuna maombi ya kushukuru, kuna shukrani ndani yake. Kwa ndani ya kunena kwa lugha kuna shukrani. Kwa anasema ukiwa unashukuru kwa kunena kwa lugha mbele ya watu, ambao jana tumesema unapokuwa mbele ya watu jizoeze kunena maneno yanayojulikana, Kiswahili, Kilugha, Kiingereza, lugha ambayo anayesikia ataelewa. Lakini anasema, ambao tukasema jana, muda mzuri zaidi wa kunena kwa lugha ni ukiwa kwenye privacy, ukiwa peke yako, hakuna watu wanaokuzunguka, hakuna watu ambao watakuona kichaa. Anasema kama ukiwa unanena kwa lugha unaweza ukashukuru kwa kunena kwa lugha. Kwa hauko limited kwenye kunena kwa lugha kwamba ni kuombea tu watu wengine, kujijenga wewe mwenyewe, lakini pia kumshukuru Mungu ipo ndani ya kunena kwa lugha. Ndicho anachosema hapa. Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine ajengwe. Anasisitiza ya kwamba wengine hawajengwi unaposhukuru kwa kunena. Kwa kunena kwa lugha ni njia nyingine ya kushukuru. Very important. Sasa kwenye nyaraka zingine Paulo ameandika barua akitamka maombi na shukrani. Kila sehemu ambapo alikuwa anatamka maombi kwa ajili ya waamini au watu wa kanisa fulani, alikuwa anataja shukrani ndani yake. Angalia Wafilipi 1, Wafilipi 1:4, 3 hadi 4. Wafilipi 1:3 hadi 4. Naona Wakorinto bado hamjaandika. Wafilipi 1:3 hadi 4. Wafilipi 1:3 hadi 4. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Kumbuka hapa anazungumzia maombi. Siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza injili yangu tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Anasema namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Kwa kila mara anapowaombea Wafilipi, jambo la kwanza ambalo Paulo anafanya ni kushukuru. Anashukuruje? Inawezekana anashukuru kwa kuomba direct, kwa kusema Baba, ninakushukuru kwa sababu umefanya 1, 2, 3, 4, 5 niliyoomba. Au anaingia kwenye kunena kwa lugha, kwa sababu nasema mtu anayenena kwa lugha anaweza kubariki au anaweza kushukuru. Kwa Paulo anasema ninawakumbukapo kwenye sala zangu, kila nikisali nikiwakumbuka, nikiingia kwenye sala zangu, I thank God for you, namshukuru Mungu kwa ajili yenu. This is very important. Lakini pia kwenye Wakolosai 1 anarudia kuandika the same thing. Wakolosai 1 mstari wa 3 anasema twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea. Angalia mambo anavyo connect prayer na shukrani. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea, tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote. Kwa anasema namshukuru Mungu siku zote tukiwaombea. So in their prayer there is thanksgiving. Katika maombi yao kuna shukrani. Nafikiri unaona mtiririko ambao Paulo anautumia. Angalia pia kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 2. Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 2 anarudia the same thing. Paulo anasema twamshukuru. Hapa ameandika Paulo, Silwano na Timotheo. Anaandika kwenye waraka huu, twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote tukiwataja katika maombi yetu. Unaona tena eh?
Kwa shukrani, maombi, shukrani, maombi, shukrani, maombi. Twamshukuru Mungu siku zote tukiwataja katika maombi yenu. So component kubwa ya maombi ni thanksgiving, ni shukrani. Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa pili. Angalia Wathesalonike wa pili pia. Kwenye barua ya pili kwa Wathesalonike mlango wa kwanza mstari wa 3 anarudia tena. Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Kwa anasema imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Kwa hiyo imetupasa maana yake jambo la muhimu. Kupasa ni ulazima. It's like hii ni condition yetu ambayo tumejiwekea. Kila mara tunapomwomba Mungu kwa ajili yenu tunamshukuru Mungu. Imetupasa kumshukuru Mungu siku zote tukiwaombea. Na hapa anaonyesha kwamba kuna badiliko lililotokea kwa ndugu hawa ambao wamekuwa wakiombewa. Wanasema kwa ilivyo wajibu wetu, kwa kuwa imani yenu inazidi na upendo wenu na upendo wa kila mtu kwenu na kwa mwenzake umekuwa mwingi. Kwa wanaendelea kushukuru hata baada ya kuona upendo wa hawa ndugu umeongezeka, bado anashukuru. Angalia anapoandika mbele yake, mlango wa pili mstari wa 13. Wathesalonike mlango wa Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 13. Second Thessalonians chapter 2 verse 13. Anasema lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote. Angalia, siku zote kwa ajili yenu. Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 13. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu kwa katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, aliyewaita ninyi kwa injili yetu ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la ajabu sana. Paulo anasema imetupasa, imerudiwa tena neno kupasa hapa. Kwa hiyo anaonyesha kwamba kuwaombea, kushukuru kwao imewapasa, it is a must. Mbali na kwamba ametamka kwenye moja Wathesalonike wa kwanza 1:3, kwenye Wathesalonike wa kwanza wa pili 1:3, kwenye Wathesalonike wa pili 2:13 anarudia kusema imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu tuwaombe hapo. Kwa Paulo ana generalize, every time we pray we say thank you. Kwani tunashukuru? Kwa sababu tunapokea wakati tunaomba. Yoyote myaombayo katika sala, mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Muda wa kupokea ni muda wa maombi. Yoyote myaombayo katika sala, aminini ya kwamba mnayapokea during prayer, wakati wa maombi, nayo yatakuwa yenu. That's the confidence ambayo tunayo tunapoomba. Tunapokea during the time of prayer. Bwana asifiwe. Kwa ndicho ambacho Paulo alisisitiza kwa Wakorinto, lakini pia kwa Wathesalonike. Alipomwandikia kijana wake Timotheo, waraka wa pili kwa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 3, Second Timothy chapter 1 verse 3. Waraka wa pili kwa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 3, anarudia tena. Anasema, namshukuru Mungu nimwabudue kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Sehemu zote ambao Paulo ametamka nikiwakumbuka kwenye maombi yangu, ametaja na shukrani. Sehemu zote ambapo Paulo amesema ninawakumbuka na kuwaombea kwenye maombi yangu usiku na mchana, au kila wakati au siku zote, he started kwa kusema namshukuru Mungu. Imenipasa kumshukuru Mungu. So prayer is not prayer until you have gratitude. Until una shukrani. Kwa nini una shukrani? Kwa sababu uko settled kwenye kumtumaini yeye anayetoa mahitaji yetu kwenye kuomba. Yuko settled kwa nini? Yuko settled kwa sababu tunayemuomba ni mwaminifu. Kwa kila mara tunavyoomba tunaweka na shukrani. Tunamwambia asante kwa sababu umefanya. Asante kwa sababu yamekuwa. Yote tuliyoomba ni halisi, yamekwisha fanyika. This is very important kila mara tunavyoomba. Huo ndio ujasiri ambao tunao wakati wote tumwombapo Baba. Paulo anaandika kwa ndugu mwingine anaitwa Filimoni.
Filemoni 1:4. Nafikiri nitamaliza hapa, alafu tutapata feedback za baadhi ya watu. Filemoni 1:4. Filemoni 1:4. Filemoni 1:4 anasema, namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu. Powerful. Filemoni 1:4. Paulo anaendelea kusisitiza jambo la muhimu sana hapa. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu. Kwa maombi ya Paulo hayakuwa maombi mpaka ameongeza shukrani. Kwa shukrani ni part ya prayer life yetu. Kwa tunapoomba tunashukuru. Filemoni 1 mstari wa 4. Kwa nitaka tuone mambo haya jinsi ambapo yamewekwa wazi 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 sana kwenye maandiko. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo tumeona ya kwamba shukrani ni part and parcel of prayer. Shukrani ni sehemu muhimu ya maombi. Tunashukuru kwa sababu wakati wa maombi ndipo ambapo tunapokea majibu yetu. Wakati wa maombi ndipo ambapo tunauelewa wa kile tunachokitaka, tunaachilia nguvu za Mungu zinazoleta matokeo. So when we pray we say thank you. Sio kwamba tunajifanya ya kwamba Mungu labda Mungu atajibu. Tunaelewa principle ya maombi inayofanya kazi, ya kwamba tumesha release nguvu alizotupa Mungu. Kwanza tunashukuru kwa sababu ametupa nguvu inazotenda kazi ndani yetu. Kwenye Efeso 3:20 mara nyingi tunasoma, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu mno zaidi ya yale tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe katika kanisa ambalo ni sisi mwili wake. Kwa tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu kwa vinywa vyetu kwa sababu ya uhalisia wa kile alichokifanya ndani yetu, ambayo imetupa garantia ya sisi kuachilia nguvu za Mungu wakati wa maombi kwa ajili ya realization, kwa ajili ya uhalisia wa kile ambacho tunataka kukiona katika Mungu. Haleluya. Nafikiri umepata jambo la kukusaidia sana kwenye session ya leo. So nitaka nimalize na kipengele cha shukrani na jinsi ambapo ni muhimu sana kushukuru kwenye maombi. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu tunajua uhalisia wa Baba tunayemuomba ya kwamba ametupa mambo yote ya husuyo utaua ndani ya Yesu Kristo. Maana yake ametupa uungu wake, Roho Mtakatifu kwa ndani yetu, na katika roho huyo tuna mamlaka ya kusababisha mambo yatokee kila mara tunapofungua vinywa vyetu na kutamka yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo, au kuyaumba yale ambayo tunataka kuyaona yakiwa halisia. Kwa habari ya kuwaombea waamini, kuwaombea viongozi, kuwaombea waamini wenzetu, kuwaombea viongozi ili injili isizuiliwe, lakini pia waepushwe na watu wabaya, watu wasio wa imani, lakini pia kuombea viongozi wa nchi ili tuweze kuishi katika amani, maana Mungu anataka watu wote wapate kuijua kweli. Kwa hiyo tukikaa katika amani tunaweza kuijua kweli, kupata nafasi ya kueneza injili na kuijua kweli. Tunapoomba maombi haya tunaweka shukrani ndani yetu, kwa sababu Mungu ametupa position ndani ya Kristo ambayo tunaweza tukaomba lolote. Ametuketisha juu sana kuliko falme zote, mamlaka na usultani na kila jina litajwalo, pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Ametupa utukufu ule ambao Kristo anao. Kama ambapo Kristo akimwomba Baba, akimshukuru Baba, anasema nashukuru Baba kwa sababu unanisikia. Hata sisi tunasema kwa Baba, nashukuru Baba kwa sababu unanisikia. Kumbuka nafasi aliyokuwa nayo Yesu ndicho alichotupa, kwa sababu punje, chembe ya ngano isipoanguka chini ikafa haiwezi kuzaa, inabaki katika hali hiyo. Kwa Yesu alikuwa anazungumza ya kwamba when I die, nikifa, nitaproduce wanaofanana na mimi, maana yake watakao kuwa wana wa Mungu. Kwa baada ya Yesu kufufuka, haitwi tena mwana wa Mungu pekee, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu kwa mfano wa Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yanasema alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu wa sasa. Ndipo Mungu alichotufanya. Mungu ametengeneza familia ya wana ambao ni kanisa au mwili wa Kristo. Kwa tunapopewa nafasi hiyo, tumejawa na shukrani nyingi kwenye maombi yetu. Tunasema asante kwa kutupa nafasi hapa ambayo we can control situations zilizopo. Kama kila mwamini akielewa nafasi hiyo, atakuwa ni mtu aliyejaa shukrani. Siku zote nasema mwamini ni mtu wa shukrani. Kwa nini mwamini ni mtu wa shukrani? Kwa sababu ametendewa mambo mengi sana.
Bwana asifiwe. Ndio maana mwamini sio a beggary, a begging person, sio mtu anayeomba Mungu naomba uniokoe, Mungu naomba unifanyie hivi. Mungu ni mtu ambaye ana command mambo yatokee. Kwa nini? Kwa sababu amewekwa kwenye nafasi ya muhimu sana katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo natakiwa kujua wakati wote. So today I want to end here, nipokee some feedback kwa ajili ya watu ambao wako tayari na mpaka sasa hivi sijaona kama kuna mtu aliyeandika chochote. Sasa kama hakuna mtu ambaye anaandika chochote au anataka kusema chochote, I will end kwa sababu nilipanga session yangu iwe very short ili niweze kuwapa watu wengine nafasi. Anybody can say anything right now. Unless au kama kuna jambo ambalo tunaweza tukaliombea, I give 2 minutes baada ya saa 3:45. Kama hakuna mtu ambaye ameandika anything, I'll close. Lakini wakati huo niwakaribishe siku ya Jumapili, tutakuwa na session pale opposite na Mbezi Garden Hotel. Kuna sehemu inaitwa Single Garden. Ukifika pale kuna geti ambalo utaliona limeandikwa Single Garden, geti jeusi. Kwenye lile geti ndipo ambapo tutafanyia session yetu ya God Standard kuanzia saa 5 mpaka saa 7:30 siku ya Jumapili hii. So nawakaribisha wote ambao wataweza kufika ukiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia kama uko mbali tutajaribu kurekodi baadhi ya vipindi tuhakikisha kwamba unavipata Jumatatu au Jumanne, lakini we make sure you get kabla wiki haijaanza. Natoa nafasi kama kuna mtu ana jambo lolote ambalo anaweza aka comment before we finish. Kama hakutakuwepo, it means I have to close. Laban, anything? Beatrice, anything? Laban, una kitu cha kusema? Florence, una kitu cha kusema? Naona leo umekaa kimya sana. Jackson, my brother, you are not talking anything. Ulikuwa unaandika notes tu jana na juzi. Na nawapa nafasi ya dakika 2. Kama hakuna jambo basi I have to close ili leo tuwai kwenda kupumzika kwa wale ambao wamelala. Inawezekana Dr. Laban alikuwa leo kwenye zamu, anahitaji kupumzika. Dakika 2 tafadhali kwa ajili ya wale ambao wana any feedback ambao wanataka kusema. Hallelujah. Nobody. Amen. Mungu akubariki sana Laban. Anasema tumshukuru Mungu kwa uzima tulio nao. Wow, nani anasema? Anthony anasema shalom, kupitia Sevzia Online nimepata maarifa namna sahihi ya kuomba na kuondoa yale mazoea ya kuomba kwa ajili ya vitu. Ubarikiwe. Amen. Mungu akubariki sana Anthony. Asante kwa feedback yako. Asante kwa feedback yako. Anthony amesema nimeelewa ya kwa namna sahihi ya kuomba. Wow, the focus of prayer is prayer for people. In fact, ukijifunza kuombea watu utapata vitu zaidi kuliko kuombea vitu. That's very important. Kwa sababu unajua kazi unayotaka, atakaye kuita kwenye interview ni mtu. Atakaye kuita kwenye interview ni mtu. Atakaye kuinterview ni mtu. In fact, aliyekufundisha ili upate hiyo kazi ni watu. Sio kama unaelewa. Anayeingiza mshahara wako kwenye account ni mtu. Kama umepeleka posta hiyo barua, anayepeleka hiyo barua mpaka imfikie ofisini ni mtu. Mpaka siku unapata kitu unapeleka mdomoni, yote yanahusiana na vitu. Kwa njia rahisi ya kuombea vitu ni kuombea watu. That's a very shortcut. Hata unapoombea amani juu ya nchi, unamwombea mtu, sababu mtu ndiye anayeweza kuvuruga amani ya nchi. Kumbuka, mtu mmoja tu anaweza akanyanyuka akasema neno likawa issue. Kwa ni muhimu sana, kwa ni point ya muhimu sana ambayo umechukua, my brother Anthony, is very important kuombea hasa watu, hasa jamii ya waaminio na viongozi.
Ili injili ipate kuendelea kupenya na tukae katika amani. This is very important. That's very important. Bwana asifiwe. Wow. Florence anasema anashukuru sana na anatafakari namna ya kuchukua hatua. Yeah, yani immediately natakiwa uanze kuanza kuomba. Karibu sana Agnes. Unatakiwa uanze kuomba moja kwa moja. Yaani hamna cha kusubiri tena. Na as long as unaweza kunisikiliza, unaweza kuongea, unaweza kuwaza, it means you can pray. Kwa immediately anza kuomba. Anza kuomba. Wow. Wow, naomba nisome comment zingine. Naomba nisome comment zingine. My brother Steve anasema mambo niliyojifunza kwa siku 10 ni mengi sana. Hii huduma ibarikiwe. Nimejua pia maandiko kwa upana na maombi kwa upana wake. Wow. Wow. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kupata feedback kwa Steve ya kwamba amejifunza, amejua maandiko kwa upana. Nafikiri hilo ni jambo la muhimu sana, litamsaidia kufahamu mambo mengi sana pamoja na kuomba kwa upana. Kumbe kwa sababu tumejifunza siku 10, watu wanafikiria namna ya kuandika the short message. Unajua unasoma magazeti 40, unaambiwa andika summary ya maneno 10 ya magazeti 40 uliyosoma, unaweza ukapata shida sana. Lakini kweli ni mambo mengi ambayo tumejifunza. Kwa hiyo nashukuru kwa kupata feedback yako, my brother Steve Mwita. Anybody else anasema njia sahihi ya kupata vitu ni kuombea watu. Mungu akubariki sana my brother Anthony kwa kuandika hiyo comment. Mtu mwingine wa mwisho au watatu wa pili kutoka mwisho, kwa sababu nataka tumalize bado dakika chache. Any other comment? Wow. Basi kwa sababu ya hizi siku 10 naomba niwashukuru sana rafiki zangu. Wow. Nimejifunza sana kunena kwa lugha. Wow. Yeah, unajua kwa watu wengine kunena kwa lugha ilikuwa ni among of tradition. Ni tradition ya kwamba ukiwa Mkristo basi inabidi unene kwa lugha. Unaambiwa kunena kwa lugha ni nini? Ajui. Kwa nini unanena kwa lugha? Ajui. Lakini nafikiri wakati huu tumepata mambo mengi mazuri sana juu ya kunena kwa lugha. Mungu awabariki sana kwa kujifunza. Mungu awabariki sana kwa kujifunza juu ya kunena kwa lugha. Nafikiri itakuwa imekuongezea maarifa mazuri sana. Mungu akubariki sana Beatrice Zimamoto kwa kujifunza eneo hilo la kunena kwa lugha. Nani mwingine? Nani mwingine ana type? Anybody typing? Emmanuel, nimeona shalom yako. Niambie umejifunza nini? What have you learned so far? Jambo moja au mambo mawili. Digna Njau amesema nimefurahi kujua Mungu husikia ni mtoaji. Basi shida ilikuwa upande wangu. Wow. Na upande wako sasa hivi umepona. Upande wako sasa hivi umepona kwa sababu umejua jinsi ambapo Mungu anafanya kazi. Mungu akubariki sana Digna Njau kwa kuandika comment hiyo. Ni vizuri sana tukajua upande wa Mungu. Mungu si mnyimivu. Yakobo ametufundisha vizuri sana. Asante kwa comment yako Digna. Florence anasema nimejifunza mengi na nimemwelewa Mungu na sichanganyikiwi kumwelewa Mungu. Amen. That's great. Mungu akubariki sana Florence Msaki kutokea Arusha kwa kujifunza na kumwelewa Mungu. Nafikiri Biblia nzima inafundisha zaidi kumwelewa Mungu. Watu kwa sababu ya kutochambua maandiko vizuri wanachanganyikiwa kwa habari ya Mungu, lakini sesheni hizi zimekuwa zikitusaidia sana kumwelewa Mungu. Kwa Mungu akubariki sana kwa kupata fundisho hili sahihi. Inakupa confidence hata ya kumapproach Mungu kwenye maombi, kwa sababu now you know him. Now we know our Father. Tunamjua baba yetu tunayemuomba yukoje. Unajua ukienda kwa baba usiyemjua maombi yako yanapata shida sana. Mtu mwingine wa mwisho, na nafikiri tumalize na Florence alafu tumshukuru Mungu. Niwashukuru watu wote ambao wamekuwepo tangu siku ya kwanza kwenye session hizi. Kwa kweli I thank God for you guys ambao mmekuwa mkiungana na mimi kwenye siku zote hizi 10. Nitakuwa na kabreki kamoja kachache hapa kwa ajili ya kuna maandalizi nafanya kwa ajili ya session ya Jumapili, mambo kadhaa, lakini ninaamini Jumatatu tutarudi kwa ajili ya kuendelea na maisha ya mwamini. Tumemaliza kipengele cha maombi ili tuweze kujikita kwenye kitu kingine. Tutakuja na ratiba mpya ambayo tutakuwa tunafuata, kwa sababu nitakuwa na sessions za usiku Ijumaa Eneo la makusanyiko pale Mbezi Garden, Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 2:30 usiku, na Jumapili saa 5 mpaka saa 7:30 mchana, saa 5 asubuhi mpaka saa 5 na nusu, saa 7 na nusu mchana. This means session zitakuwa ni Jumatatu mpaka Jumatano intensive. Tutakuwa tunapiga siku tatu intensive, tunaenda break. Tunarudi tena siku tatu tunapiga intensive, tunaenda break. Tunapiga siku tatu tatu kila wiki, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa ratiba mpya itakayotoka ni kwamba tutakuwa tunapiga Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tunafundisha somo moja. Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tunafundisha somo lingine. Kwa ni muhimu sana sana sana. Kwa siku za Ijumaa nitakuwa na session pale Mbezi Garden, opposite na Mbezi Garden, Single Garden, na siku za nani? Mahitaji. Siku za Jumatatu mpaka Jumatano tutakuwa live. Kwa ni vizuri kuseti ratiba yako vizuri, na muda utaendelea kwa saa 3 mpaka saa 4. Kwa naomba sana tuweze kuweka ratiba zetu zikae namna hiyo ili tuweze kwenda sawa. Kwa Jumatatu ijayo tutaanza session zingine za kufundisha maisha ya mwamini. Tumeweza kipengele cha maombi, tutaanza kipengele kingine. Na nafikiria aidha tunaweza kupiga kipengele cha sifa au wengine wanataka sifa na kuabudu. Kuna vimeo vingi sana kwenye sifa na kuabudu, au tunaweza tukaangalia kwenye eneo la utoaji. Kuna vimeo vingi sana kwenye eneo la giving. Nimegusa kidogo kwenye maombi, hasa sehemu ya kuombea vitu. Nimegusa habari za kusapoti watu wengine, utoaji ndani na nje ya kanisa. Lakini tunaweza kwenda mbele. Nafikiria nianze na ipi wiki ijayo. I'll collect my material ili tuweze kufanya vizuri wiki ijayo. Nishukuru sana rafiki zangu ambao wamekuwa wakosi vipindi. Emmanuel Swai, Mungu akubariki sana. Watu wako wengi kweli. Na komenti yako moja nasema, mimi nimejifunza mengi sana, hata nimeanza hatua ya kumwomba Mungu kwa kutamka na kujiamini zaidi. Very powerful. Thank you. Hii comment nzuri sana. Mungu akubariki sana my brother Emmanuel Swai, Emmanuel Sai, Florence Msaki kutokea Arusha, Digna Njau, nafikiri ulisema uko Dar es Salaam. Mungu akubariki, umekuwa ukosi vipindi. Beatrice Zimamoto, Anthony, umekuwa ukiwahi sana kwenye kipindi. Mungu akubariki. My brother Steve Mwita, Mungu akubariki sana. Beatrice Zimamoto, Mungu akubariki sana. Laban Kels ambao mara nyingi wamekuwa wakialikana na Dawson, Mungu awabariki sana sana. Najua uzito wa kazi yenu, but you appear. Wengine wana malezi nyumbani kwao lakini bado wanatokea. Katarina Kirabe, I know, Violet, I know, lakini bado mlikuwa mna set muda wenu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Mungu awabariki. Najua kuna kitu ambacho kimejengeka ndani yenu. Joyce Liza na rafiki zako ambao wamekuwa wakiwaalika kwa nguvu, Mungu awabariki sana. Ninyi ni watu wa muhimu kwenye ufalme wa Mungu, kazi yenu ni njema sana. I can mention a lot. Agnes, umekuwa ukishare links kwenye groups, Mungu awabariki sana. Glory, watu wa Global Family Gatherings, God's Standards, Mungu awabariki sana. Umekuwa mfanya kazi kubwa sana ya kushare injili. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri sana. Last but not least, ningeweza kutaja watu wote lakini muda wangu usingeweza kutaja watu wote, lakini nawashukuru watu wote ambao wamekuwa wakishiriki. Nawashukuru pia watu ambao wamekuwa wakiniconnect, wakinisupport financially, wanaunganisha bando, wengine wanaunganisha bando la GB 10 ili nihakikishe kwamba niko hewani na post YouTube, na post Instagram, na post kote. Mungu awabariki sana. Wow, Digna anatokea Arusha, nimefurahi kujua. Kwa hiyo mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana kusupport wale ambao wamekuwa partners wetu, wamekuwa wakisupport offline na online kwa pesa zao, gharama zao. Kwa kweli injili ingekuwa ngumu kama hakuna watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kusupport. Kwa hiyo naamini ya kwamba Mungu atawapa vingi zaidi ili muweze kumtumikia zaidi. Sasa Mungu akiwatajirisha kwenye vitu vingi ili muweze kuwa na ukarimu mwingi umleteao Mungu shukrani. Mungu akubariki sana Esther, kazi yako ni kubwa sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi kwenye siku hizi 10. We value your contribution kwenye ufalme wa Mungu. We love you. Mimi na rafiki yako mke wangu tunakupenda sana. Last but not least, my beautiful wife amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba we appear like this na tunapata muda wa kujifunza neno la Mungu, akiwa anasikiliza hatua kwa hatua na kuhakikisha kwamba sipotei. Kama kipindi changu kikiisha, ananiambia time is over au muda umefika uanze. Kwa Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu na kila mtu kwenye nafasi yake, kuanzia kwenye my family, watoto pia. Wakati huu David alitakiwa acheze na mimi, lakini ameenda kupumzika ili niweze kuwa hewani pamoja na Nathan. So we bless God kwa ajili ya kazi hii kubwa aliyotupa na watu ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi in my blood family, lakini my ministry family, na watumishi wa Mungu ambao tumekuwa nao online na wale ambao wamekuwa wakiniombea na ambao wamekuwa wakinisupport even by material, ambao nakutana nao wengine kujifunza. Kuna watumishi ambao nakutana nao najifunza nao, na kweli hawa watu wana moyo mzuri sana. We meet and talk about the gospel, na injili inasonga mbele kwa sababu ya upendo ulioko ndani ya watu hawa. Niseme tu, see you on Monday. I'll be off for weekend and preparation for the church. God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki. I love you. I love you so much. In Jesus' name. Amen.